Wazungu wanasema shots fired. Baada ya Diamond Platnumz kumdiss Alikiba kwenye Fresh Remix ngoma ya Fid Q kwa mashairi kama kunifananisha na Cinderella sio fresh, pamoja na ile inayosema kwamba si mlitaka kiti nimewapa paka kitanda mkalale. Hiyo ilikuwa ni direct diss kwa Alikiba na timu yake. Sasa Alikiba amerudisha majibu kwa tweet fulani fupi tu, lakini ambayo imebeba ujumbe mzito sana. Akitumia Twitter, Alikiba ameandika, "I know that you hate me 100% but I give zero facts." Alama ya poa, #KingKiba. I know that you hate me 100% but I give zero facts. Hii inamaanisha kwamba najua unanichukia kwa 100%, lakini sijali. Je, unadhani hili ni jibu zuri kutoka kwa Alikiba kwenda kwa Diamond kutokana na kile ambacho Diamond amekisema kwake? Unahisi alihitaji kujibu zaidi ya hivi alivyojibu kwenye tweet, ama hivi hivi ndio inatosha? Na unahisi kwamba Alikiba ana ulazima wa kufanya kitu, labda kuimba pia kumjibu au afanye chochote? Lakini ninachojua ni kwamba hiki ambacho kimetokea kati ya Diamond na Alikiba kinazidi kutengeneza tension kati ya hawa watu wawili, na ni ngumu sana kabisa, ni ngumu sana Alikiba na Diamond kuja siku moja hii beef ikamalizika. Lakini mwisho wa siku industry ina kitu cha kuzungumzia katika muziki wake, na mabaya na mazuri yanaweza kutokea katika hiki ambacho kinaendelea, kwa maana ya kuendelea kwa beef ya Diamond pamoja na Alikiba. Mazuri ni kwamba industry inakuwa inachangamka, tunakuwa tunawatengeneza wasanii wanakuwa wakubwa zaidi na tunakuwa involved, kwa sababu kwa mfano kama sasa hivi ni kwamba discussion kubwa sasa hivi ni kati ya Alikiba na Diamond. Kwa hiyo inarudi katika industry ya Tanzania. Hatuzungumzii tena kuhusu kina Wizkid kina nini, yani tuko local, tunazungumzia mastaa wetu wa Tanzania, na hiyo inatengeneza excitement katika industry yetu. Lakini mbaya ni kwamba Alikiba na Diamond wanazidi kuendelea kuwa wakubwa zaidi, itakuwa ni wao tu kila siku, kama ambavyo hivi karibuni Christian Bella alisema kwamba why always ni Alikiba ni Diamond, Alikiba Diamond, hawa wasanii wengine akina Ben Pol, Belle 9 na wengine, nani ambaye atawazungumzia? Kwa hiyo inapoendelea beef kati ya Alikiba na Diamond, basi ukubwa wa hawa wasanii wawili unaendelea kuwa zaidi na zaidi, kwa sababu wana timu kubwa pia nyuma yao, mashabiki wao pia wanakuwa wanakinzana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kinachoendelea ni kwamba Alikiba na Diamond wataendelea kuwa wasanii wakubwa kila kukicha. It's bad kwa industry kwa sababu hatuwezi kupata tena wasanii wengine wenye nguvu kama hii ambayo walionayo hawa wasanii wawili. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kati ya Alikiba na Diamond? Tupia comment yako hapo twende sawa, lakini pia kumbuka kusubscribe kwenye channel ya SNS ili kuwa nasi kupata mambo mengi zaidi.